Tabia yako ya hasira kila saa, unalipuka, unaharibu kila kitu, alafu unaenda kushtuka, inakugharimu. Kanisa linashindwa kusonga mbele. Zile baraka ninazozitamka hazikukamati, kwa sababu shetani ameshajua, anajua mahali pa kukushika. Akishika kitu umeshaanguka, umeshaharibu. Galatia 4:3. Galatia 4:3. Wangapi wamepata Galatia? Galatia, Galatia. Galatia, Galatia. Mwambie mwenzako hii tabia yako ya kwenda kanisani bila Biblia. Mwambie. Mwambie kwa sauti. Mfanyie hivi wewe, hii tabia yako leo mnakemeana wenyewe. Hii tabia yako hii lazima ikome. Hebu muulize, Biblia ni nzito? Biblia ni nzito? Mwambie kuliko hiyo sweta uliovaa, kuliko hilo koti ulilovaa. Kuna siku nitatoa mtu kiatu, naacha kiatu kimoja pale na nasema fanya kama umesahau kama Biblia. Unaacha pale mlangoni, fanya kama umesahau. Mwambie mwenzako hii tabia ya kutotembea na jembe shambani. Mwambie sio mimi. Na unaenda shambani, utalima na nini? Wangapi leo wamesemwa wamechukia Jumapili wanakuja nayo? Wangapi wamesemwa wamechukia Jumapili unakuja nayo? Mwambie hii tabia ikome. Hii tabia ya kutembea bila jembe ikome. Sema amen. Tabia imesimamia watu. Ukiona vitu mtu anafanya, sio kwamba iko nje, imo na ikuanza siku hiyo. Ukiona mtu ameshika panga amekata mtu, usifikiri hiyo tabia ilianza jana. Ingeanza jana isingekuwa na nguvu. Mti ambao umeota leo utakuwa na nguvu ya kuwa na matawi? Wangapi wananielewa leo? Muhindi ambao umechomoza siku 7 utakuwa na nguvu? Utakuwa na nguvu? Okay, ikikaa wiki unaona majani green. Ikiendelea mwezi mmoja unaona. Kwa hiyo fananisha na mmea. Tabia ndani ni kitu ambacho shetani alipanda. Hiyo mbegu tunatakiwa tuing'oe. Wangapi wanataka mbegu ing'oke? Tabia yako ndio inachangia vurugu zako, inachangia kutumbukia shimo. Tabia, utu wa kale ukifa, akizaliwa mtu mpya, huyo mtu hakamatiki. Nataka nikwambie, usipokubali tabia ife, utakuwa unapiga makofi na vigelegele, lakini tabia iko pale pale. Utakuwa unashangilia, tabia iko pale pale, mambo yako pale pale. Kila mtu anajua sehemu anakopitia na anajua udhaifu wake. Shetani haingii kuonea. Wangapi wanajua kuna mahali alikaribishwa? Nataka leo viti vyote vya shetani anavyovikalia nyumbani vipinduke. Hata kama ulikuwa mwanamke yule Msamaria muhuni, lazima useme hii tabia sitaki. Lazima mwenyewe useme hii tabia sitaki. Sio mtumishi aseme tabia sitaki. Kama una tabia ya kusema sema watu, lazima hii tabia uache.
Kama una tabia ya kuchukua neno hapa unapeleka hapa unapeleka hapa, lazima useme hii tabia siitaki. Kama una kundi unalipigia simu ambalo linakufariji hilo litabia, wadelete wote. Nilikuwa na marafiki kule, mama anajua, hata baba anajua. Nilikuwa na marafiki tunakuja nao nyumbani kutoka West Boma, marafiki wa migodini, na mimi nalala huko kwao na wao wanalala huko kwetu. Lakini baada ya kumjua Yesu, halo, alibadilisha marafiki. Kubali kuchange marafiki, vinginevyo utaumia, utaumia. Inawezekana watu wa nyumbani kwenu ndio marafiki zako. Sijasema uwagombane nao, lazima uchange namna ya kukaa nao ili Yesu akuwe ndani yako. Kuna vitu Yesu hataki. Michanganyo hiyo, michanganyo hiyo, Bwana Yesu alikataa. Oh, michanganyo hiyo, michanganyo hiyo, Bwana Yesu amekataa. Sikia, Yesu tukimsoma, wazazi wake walienda naye Yerusalemu, akakuta kanisa linaimba. Yesu akachepuka akaingia kanisani. Wazazi wake wakapata tabu sana, wakamtafuta wakamtafuta, kwenda kushangaa yuko madhabahuni anapiga kazi. Wakamwambia, simamisha ibada, uone ndugu zako wanakutafuta. Akasemaje? Kuna kitu kikubwa ameongea pale pale, hatutaki kusoma. Kuna kitu kikubwa kaongea pale. Je, alivyoongea pale, alivyomaliza ibada, walimkataa, walimkubali? Kuna tabia unatakiwa kuifisha ambayo imekuwa tete. Tabia ya kukimbia jaribu kila leo. Tabia ya kuogopa maji na Yesu unaye. Tabia ya kuogopa madeni unatoroka. Mwambie Yesu, wakati nakopa nilikuwa mjinga, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Hii tabia ya kula hela nitaacha. Hii tabia ya kugawagawa pesa nitaacha. Hii tabia ya kununua kila kitu nitaacha. Nitakuwa mwaminifu kwako, nipe ufahamu. Tabia ya kuvunja nyumba za watu lazima uache. Kila mtu anajua. Tabia ya kuona mtu unamgeuzia macho unasema lazima uache. Tabia ya uchunguzi, kuchunguza nyumba za watu, kuchunguza watu wanaishije, kuchunguza huyu alipataje gari, kuchunguza huyu aliendaje saluni, kuchunguza huyu amenunuaje suti, lazima uache. Hiyo tabia ndio inatengeneza wivu. Wivu, dhambi ikichukua mimba, amseme kanisa, mauti. Dhambi ya Kaini ilianza polepole, shetani akakua, mwisho akamuua ndugu yake wa kuzaliwa naye. Tabia ya dharau, unadharau kila kitu, unadharau neno la Mungu, unadharau gari la mtu, unadharau nyumba ya mtu, unadharau watoto wa mtu, unawaongea hawana kitu wale.
Wana gari moja tu, wana pikipiki moja tu, kigorofa nacho hicho kigorofa kina nini? Jamani, hao watu hatunao huku ndani? Mbona mnasema polepole? Hatunao? Tunao, ni tabia. Amevaa suti gani naye huyo? Amesuka nini? Sikia, mtu amevaa nguo sio kwa ajili yako. Mtu amejenga nyumba yake si kwa ajili yako. Amenunua gari lake si kwa ajili yako. Pilipili. Fungua mdomo, pilipili. Mtu ameamua kuishi maisha yake. Kwa nini unang'ang'ania kuingia kwake? Kwa nini unang'ang'ania? Ameblock namba yako, ni kwamba amesema wewe haumfai. Ameblock namba yako, huoni kwenye simu yako, ina maana kwamba wewe anasema kwamba hau. Usimwambie kwa nini ukanifungia, unanifungia mimi. Unang'ang'ania kuingia chumbani kwa mtu. Tabia ya kuingia kwa watu na kutengeneza maajabu na kuchunguza chunguza. Jipeleleze mwenyewe, jichunguze mwenyewe. Sikiliza, hauishi kwa sababu, nataka uamke, mwambie mwenzako hauishi kwa sababu yangu. Mpe mkono, hauishi kwa sababu yangu. Mpe mkono, mwambie hauishi kwa sababu yangu. Wala vitu vyako haviishi kwa sababu yangu. Roho yako inaishi kwa sababu yako. Mbona watu hapa hawajaamka? Ni nini hapa? Ni nini? Hauishi kwa sababu yangu. Wala simu yako sio kwa sababu yangu. Mbona watu hapa tayari? Hauishi kwa sababu yangu. Haleluya. Mtu ameamua kuishi kivyake si kwa sababu ya mtu mwingine, ni kwa sababu yake yeye anazozijua yeye mwenyewe. Na hizo nguo alizovaa hajavaa kwa sababu, hata hii niliyovaa sio kwa sababu yako, mimi nimejifunika. Usijenge nyumba kuwapendezesha watu. Jenga kwa maono. Usijenge nyumba kwa sababu fulani amejenga ya namna hii. Usinunue hii rangi ya suruali hii kwa sababu nimenunua, eti mtumishi amevaa. Unapotea. Tabia ya kufuata mkumbo wa Kristo tuache. Unakuta watu kwenye mkumbo, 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 hivi tu mkumbo. Maisha yako hayaendi na huo mkumbo, unalazimisha. Usilazimishe kuishi maisha ya channel. Ndoa nyingi zinayumba hapa, ndoa nyingi zinayumba. Anaambiwa angalia kwa fulani, hey, wewe mwanaume gani? Hey, hey, hey. Hiyo tabia uache. Mlivyojaliwa na Mungu, nendeni taratibu. Huyu hujui alikotoka, Hujui alikotoka, hujui amesota namna gani, hujui amesota namna gani. Ndio maana wengine mnaingia katikati ya dhambi ukitafuta kitu ambacho sio cha kwako, umekopi. Wacha kupiga fotokopi. Wengine wanashughulika na dhambi kwa sababu wanataka wafanane na tabia hiyo itakusimamia mpaka useme ni kwa nini Yesu mimi ameniweka duniani. Usikopi hata kama ndugu zako wamepiga hela. Usikopi. Usikopi. Sikia, mlivyozaliwa kila mtu amebeba cha kwake. Kila mtu amebeba, hata ukimpa haendi. Matokeo yake mtagombana kwa sababu sio ya kwake. Cha kwake kikiachia war. Acha kusema wanaishi kwa raha. Raha ipi? Unajua wana maagano gani? Unajua wana chatu ndani ya nyumba? Unajua wana vichwa vingapi ndani? Unajua? Tumia nguvu ya Mungu kujua njia ikupasayo uiende. Leo hii nataka kila mtu ambaye ameamini kutoka aseme naamini kutoka. Naamini kuacha tabia niliyo nayo. Naamini kuacha vitu ambavyo navifanya. Naamini sasa Yesu ana uwezo wa kunisamehe na tuende naye pamoja. Usiangalie tabia za watoto wako. Usiangalie tabia za mume. Usiangalie tabia za mke. Amua mwenyewe kwamba ni mimi na Yesu tumeongea, ni mimi na Yesu tumeongea, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka, ni mimi na Yesu tumeongea. Haleluya! Tabia ulio nayo ni gereza kubwa kuliko la Kisongo. Limekuwa gereza. Leo tunabomoa hilo gereza. Wangapi wanaamua? Lazima na wewe umiliki, lazima ujiamini. Hata kama wewe umepata ulichokipata, Bwana ana uwezo wa kuongeza. Bwana anaanza na mtu na anamaliza na mtu. Na Mungu hajawahi kutulia. Ni mwanadamu ndiye anatulia. Wangapi wanasema wanasonga mbele? Tabia zetu zimekuwa mbaya. Tabia ya malalamiko, tabia ya kutoridhika, tabia ya uvivu, nayo ni deal. Tabia ya uvivu. Mimi siwezi kudeki nyumba, siwezi kuendesha, siwezi kuangalia watu, siwezi kunyonyesha tena. Na wengine wanasema hawezi kunyonyesha. Tabia ya uvivu imepata utetezi mkubwa sana. Tabia ya uvivu. Uvivu unachangia watu kuwa maskini. Uvivu Unakuta mtu nyumba Mungu amekupa ni chafu kutoka wapi wapi? Mgeni akija wanaitwa watu wa usafi wafanye. Ukisikia kuna wageni wanakuja, pupuru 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 pupuru. Mtu akipiga hodi anasema chukua kiti nje. Kumbe choo ya mtoto iko hapo, sufuria ziko hapo, ugali wa jana na wa mwaka jana. Tabia ya uchafu. Na wengine tatoboa na wakuto kuoga. Hamtaki kuniangalia. Kuto kuoga. Wengine hamuogi. Muna makenya. Sasa tatizo ni kwamba ukiambiwa ukweli unasema unasengenywa. Wakija wageni wakizungumza unasema nani amewaambia? Ama toa na hii, toa na hii naongeza inzi hapa. Toa na hii naongeza inzi. Sijamlenga mtu. Ila kama unajijua piga makofi. Baba, angalia soksi yako, kwa nini inapumua? Kwa nini ikiwekwa ndani hali ya hewa inaharibika? Kuna nini? Kuna nini huko kwenye mguu? Eh? Halo? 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 Hautakiwi kwenye nyumba yako uwe na harufu yako. Unatakiwa uwe na marashi. Usikae mpaka watoto wanajua hii ni koti ya baba, hii ni nguo ya baba, baba amekaa hapa. Wakinusa kitu wanasema baba alikuwa anakaaga hapa. Usiwe na tabia ya kuficha simu. Tabia ya kuficha simu ni tabia ya wizi. Mpe mwenzako aone simu yako. Mpe aone wazi kuna nini huko ndani. Kwenda kujisaidia simu, kwenda kuoga simu, iko siku itatumbukia chooni. Halo, unaweka flyover, unaweka lock. Hivi unajua nani anadhibitiwa? Baba akiweka lock anamdhibiti nani? Na mama akiweka lock anamdhibiti nani? Ukishika simu ya baba, baba anatoka, hey, simu yangu lete, hey, ni nini? Iko siku utaumwa, utamwambia lete hiyo simu. Alafu anapata nafasi maana umeumwa. Anakuambia huyu ni nani? Umeandika Maimuna, kumbe sio Maimuna. Sikiliza, hizo siri za kuficha ndio zinatengeneza dhambi. Wewe ni mwili mmoja na nani? Eh? Sio mwili mmoja mdomo, mwili mmoja kweli. Msiishi kigaidi gaidi, kijambazi jambazi yani. Unaongea halo, niko hapa, Unasikia mlango unafunguka, zima huyo jamaa amekuja. Au alikuwa anaongea loudspeaker, anakata anapunguza. Hiyo ni dhambi, ni tabia. Inaitwa tabia ya siri. Tabia ya nini? Ya siri. Huo usiri unatengeneza dhambi. Ina maana kuna vitu vinaendelea wewe hauvijui na yeye hajui. Kwa hiyo nyumba inakuwa hivi, inakuwa chabanga chabanga. Unajua kuchabanga eh?
Ng'ombe anajua kuchabanga, wale wa mchele kuchabanga. Hiyo tabia ya usiri uache. Najua roho inauma, maana kuna vitu vyako. Achia roho iachie hivyo vitu vilivyoko kwenye simu. Kuna vitu vibaya vinafungiwa huko, sio vitu vizuri. Kuna tabia inaendelea. Unajua, ngoja nikwambie, sijakwambia kuwa close na mtu mwingine, kuwa close na mke wako na mume. Sijakwambia mfungulie kila mtu ndani yako. Mume unakuja unang'ang'ana na simu, ikiita unakata, ikiita unakata. Kwa nini? Pokea simu, ongea. Na wakati mwingine elezea, hapa hakuna udhaifu, ni hii na hii, ili mwenzako arizike. Hao watu wa mama wana tabia ya kutaka kujua kila na maswali ujibu. Wanataka ujibu maswali na ukikataa kujibu inakuwa noma. Lakini nao wawe wazi kwa wanaume wao. Wangapi wananielewa? Dhambi inaanzia hapo. Anguka la ndoa linaanzia hapo. Wako watu kwenye simu, wako upande huu na wako upande huu, ndio wanaendesha sino, wanaendesha nyumba. Hao watu baadaye wakiendesha nyumba, nyumba inapinduka, haiko salama. Sikiliza, kuna vitu viko social sana. Swala la ndoa ni swala la makubaliano. Mlikubaliana na makubaliano yapo, na cheti cha ndoa kipo. Usitafute hao watu wengine. Hao watu wengine wanataka kukupiga. Haleluya. Tabia ikianzia hapo inakwenda inatengeneza sumu, sumu ya hatari. Ukiona watu wamepeana sumu, ni simu ndio inaenda, simu ndio inaenda, sio watu wanaenda. Yako mambo mnayaona, si vyote vinafaa kuchukua, vingine ni shubiri. Mume wako na mke wako hawezi kuendana na TV, maana hawafanani. Sijui kama mnanielewa. Hawawezi kuendana na YouTube. Nyumba ya mtu wa Dar es Salaam haiwezi kuendana na ya kwako. Huyu mume wewe ndio unamjua, huyu mke wewe ndio unamjua, wale hawamjui. Unawapa taarifa tu, na ukiwapa wanakushauri mambo ambayo huyu mke wako hawezi na huyu mume wako hawezi. Ikiwa hawezi, nini kinatokea? Watoto wako hawawezi kuendana na watoto wa Kigoma, hawawezi kuendana na nyumba ya jirani. Kuna vile umewalea watoto wako, usitake waingie kwenye vitu ambavyo havifai. Ulivyowalea watoto wako, wakienda kukopi utashindwa kuendana naye. Usiige, utapasuka. Na unavyopasuka mambo yote yanaharibika, maisha yanashindwa kwenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Tabia zimekuwa nembo ya uharibifu makanisani, nembo ya uharibifu kwenye biashara, nembo ya uharibifu kwenye familia. Tabia. Leo nataka tushughulikie hiyo tabia. Wangapi wanataka tushughulike na hiyo tabia? Kila mtu anajua madhaifu yake, kila mtu anajua anachopambana nacho, na uamue kuachilia hicho kitu, usiking'ang'anie, maana ndio kinachokugharimu.
Roho ya dharau na kejeli ni ngumu sana kutoka kama hutaamua kutoa. Roho ya dharau na kejeli ni kitu kimekuwa kinatakiwa kitolewe. Roho ya uzima, wale wagonjwa, roho ya uzima ni ngumu kuingia kama hutaamua roho ya ugonjwa. Amua leo, pumzi ya uhai ingie ndani yako, ifanye maajabu. Sema kwa jina la Yesu, sema shwari kuu, kimya. Hebu nisaidie kusema amen. Na hata kama haijatulia saa hiyo, acha mashaka, wacha hofu. Mungu huwa hawai wala hachelewi. Mungu hufanya kazi kwa wakati wake, na wakati wake ndio huu sasa, ambao tabia zetu zinakwenda kubadilishwa. Wakati wa mwanamke Msamaria ulipofika, aliokoka, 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 akaamua, aliamua, akasema sasa wakati umefika, wakati wangu umefika wa kurelax, wakati wangu umefika wa kutokuwa na wanaume wengi, wakati wangu umefika sasa wa kula bata na Yesu, wakati wangu umefika sasa wa kutokuwa na hofu tena. Wale wale ambao walikuwa marafiki zangu naenda kuwaambia yupo Mungu. Jamani, Yesu yupo, ninamtangaza yupo. Mzuieni yule anaenda. Jamani, Yesu yupo. Haleluya. Usiwe na mashaka, usiwe na mashaka. Mungu ana majibu. Tatizo lako unakata tamaa, unaingia mtaani. Acha maandamano, Mungu anafanya. Hokaramashanda iriribosha karosa, yaliyokushinda yeye anayaweza. Unakata tamaa, unaingia kwa balozi. Unakata tamaa, unaingia kwa wazee wa mtaa. Vipi wewe? Hajawahi kushindwa na wala hana historia ya kushindwa. Tatizo lako unaangalia nyuma kila saa. Kora raba shakarosa. Haleluya. Nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Ukiamua kuacha litabia lako hapa, hilo litabia ambalo limekukosesha mwelekeo, hakuna mtu atakuuliza. Limekufanya unazoea makanisa, limekufanya unazoeana na wachungaji, limekufanya unazoeana na madhabahu. Why? Litabia hili uliweke chini, linakukosesha kibali, Hili ni tabia la kurudi nyuma kila siku, uamue kuliacha. Sema utu wa kale, utu wa kale ninauvua hapa tena tena, navaa mwili mpya tena. Amnyooshe mikono juu wala amvai vazi liko juu, mikono yote tena. Sema Yesu, naomba univalishe mwili mpya, nivalishe ufahamu mpya. Nimechoka kuteseka, leo nataka kuvuka. Baba, Baba, mimi ni mtoto wako. Mimi siitwi tena Mmasai, yaani maana yake kabila lako. Mimi siitwi tena Mpare, taja kabila lako. Mimi ni mtoto wa simba wa kabila la Yuda. Sema namna hiyo. Mimi si mtoto wa makabila ya huku duniani. Mimi ni mtoto wa kabila la simba wa Yuda, ukoo wa Daudi, taifa takatifu. Leo leo mimi siitwi tena mwenye mikosi. Mimi siitwi tena mtukanaji. Mimi siitwi tena mtu wa hasira. Mimi siitwi tena mgonjwa. Mimi siitwi tena mbabaishaji. Kuanzia leo nabadilika. Kila mtu aombe, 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 aombe. Omba, omba. Omba kubadilishwa maisha. Kaparabashandaba. Riko yanda barababo. Ninaomba kila mtu mwenye pumzi aelewe nilichokisema. Ninaomba Baba, shetani asibadilishe neno hili akarudisha tena kwa njia ya ajabu. Asilibadilishe. Neno hili ni la amani. Neno hili ni la ushindi. Neno hili ni la kila mtu anayetaka kubadilika. Hata mimi nahitaji kubadilika. Hata mimi nahitaji kubadilika. Hata mimi nahitaji kubadilika. Neno hili ni la kila mtu, la familia zote. Kristo kwa mataifa yote. Mimi sio wa kabila ambalo linateseka. Mbona uombi? Kila mtu aombe kwa mzigo. Tabia ibadilike. Hii tabia ya uongo na kudokoa sukari ibadilike. Hii tabia ya mchanganyiko ibadilike. Hii tabia ya wivu wa ajabu ibadilike. Tabia ya uchunguzi ibadilike. Tabia ya kutoridhika, hiyo roho iondoke. E Mungu, sikia sauti zetu. E Mungu, sikia sauti za hawa watu. Baba, wanahitaji kwenda mbele. Hii tabia ya magonjwa iondoke. Hii tabia ya kibofu cha mkojo kujaa iondoke Baba. Omba kwa mzigo. Hii tabia ya mipango haiendi. Hii tabia ya kukata tamaa, hii tabia ya kujikatia tamaa iondoke. Bokorobo shap. Hii tabia ya kurudi Misri kila siku. Hii tabia ya kurudia matapishi. Hii tabia ya kujigaragaza chini. E Mungu nisaidie. E Mungu tusaidie. Saidia kanisa hili lisimame sasa. Saidia wasimame sasa. E Mungu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, saidia tabia itoke chini, ing'oke. Saidia tabia hiyo, roho ziimarike. Ho, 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 ho. Roho ziimarike, roho ziimarike, afya. Ho karamashakapa rikayanda bakapa raya papa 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 ropa papa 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 rapa papa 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 kere bobo shapapa. Tamka, tamka, tamka tafadhali, tamka tafadhali. Kila mtu anashughulika na tabia yake, kila mtu anashughulika. Usimuombee mtu, jiombee wewe leo, hilo litabia litoke ambalo limekuwa sugu.
Huo mlima Baba, huo mlima Baba ung'oke, huo mlima ung'oke. Umekosa utaratibu hata kazini, umekosa utaratibu hata wa kueleza jambo lako ambalo ni la muhimu. E Mungu, nipe hekima, nipe hekima, nipe hekima, nipe hekima. Unaeleza kwa jazba. E Mungu, tupe hekima kila mtu, mpe hata mtoto hekima ya kuongea na mwalimu, ya kuongea na mtu yeyote. Mbona muombi? Wewe mama, omba. Tabia hiyo ya kurudirudi nyuma, mara unakataa kuja kanisani, kuna kitu kinakukwaza, achia hilo, ni tabia. Ho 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 ho! Tabia ya kufeli mtihani, tabia ya kufeli mtihani mara kwa mara. Ondoa, ondoa, ondoa hiyo mizigo uliobeba, tua leo, tua kila mtu. Tabia ya kuanzisha vitu vinakufa. E Mungu, naomba nisikate tamaa tena. Tabia ya kufikiria vitu vikubwa, unarudi kwenye vitu vidogo. E Mungu, naomba nibaki niwaze vitu vikubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tabia ya kukosa thamani, naomba thamani yangu iwepo. Tabia ya kukosa thamani, tabia ya mateso kila siku, tabia ya mateso, tabia ya jela. Hata Paulo na Sila walivyoomba gerezani, tabia ya milango iligeuka. Hiyo tabia ya milango igeuke, tabia ya milango igeuke katika jina la Yesu Kristo. Hata kama mtu ni mgumu kiasi gani, hawezi kuzuia hii nguvu, hawezi kuzuia, hawezi kuzuia. Pokea. Hata kama watu ni wagumu kiasi gani, hata kama mume wako ni mgumu kiasi gani, hata kama mke wako ni mgumu kiasi gani, korabashakarosa rimaita karaba rimainda meinda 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 baba rida rida sandarabo raita riza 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 kararosa made tora radiso. Hata kama kuna ugumu, hakuna jambo asiloliweza, hakuna jambo asiloliweza yeye, hakuna jambo asiloliweza. Hata kama kuna kikosi, hicho kikosi kinasambaratika. Usiogope hicho kikosi, omba, omba. Watu hapa ni wavivu kuomba sana, wanakaa wanawaza. Usiwaze, neno la Mungu haliwazi. Usiliwaze neno la Mungu, lina uwezo wa kukatakata, lina uwezo wa kukatakata, lina uwezo wa kubomoa ukuta. Korapashakarosa, the name of Jesus. Hata kama shetani ametuliza midomo haiongei, Bwana anafungua, Bwana anafungua. Fungua mdomo wako, mwambie Mungu, nahitaji leo kupona, nahitaji leo kupona. Fungua mdomo wako, fungua mdomo wako, usitulie, usitulie, usikubali kutulia. Mwambie shetani, nitakuaibisha, lazima nifunguliwe leo. Acha kunijazia maneno, acha kunijazia uongo, acha kunijazia ushuhuda wa uongo, acha kunijazia, acha kunijazia mahali ninakopita. Toa, asikujazie, asijaze, asitafute kitu cha kujaza, asipate leo. Ho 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 robosh riko choko roboshaba, asipate sababu leo, asipate sababu, asikutengenezee ushuhuda wa uongo wakati wewe umepona. Pokea, pokea, sema amen. Twende Galatia 4:3. Galatia 4:3. Galatia 4:3, twende mara moja. Kadhalika,
Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia.
umeona, tulipokuwa watoto tulikuwa tunaenda kawaida. Hebu sema sasa sio kawaida, hatuendi kawaida tena. Lazima tumeuelewa ukweli, tumeelewa dhambi na ukweli. Sema amen. Ehe, twende
Mstari wa 4. Hata ulipowadia
utimilifu. Ehe.
wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Umeona, wakati Mungu aliona tunateseka, Akatuma mwana wake mtoto aje kwa njia ya ile sheria, akamata ile sheria, atupe haki yetu. Leo tumepata haki. Mjanielewa. Tatizo mjanielewa jamani. Wangapi wamenielewa? Haki. Haki yako sio kuteseka. Haki yako sio kuumia. Mpe Yesu mzigo aondoke nao. Twende. Hii Galatia nataka muisome yote.
Mstari wa 5. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Umeona? Waliokuwa chini ya sheria ya kukandamizwa na uongo wa shetani na mahubiri ya shetani, tupate kukombolewa. Wangapi wamekombolewa leo kwa mahubiri haya? Tabia imekombolewa. Wewe una tabia ya Kiisraeli sasa. Wangapi wana tabia ya Kiisraeli? Si kwamba nimekuambia ukatengane na watu, hapana. Tabia yako iwe ya Kiisraeli. Kuna vitu haushiriki nao, lakini ni ndugu zako, ni baba zako, ni mama zako. Kuna vitu haushiriki nao. Akikwambia twende tukachinje mbuzi, unaambia endeleeni tu, lakini hii ina madhara. Wangapi wananielewa? Mtu asikukatishe tamaa kwamba kwa Mungu hakuna uwezo. Usikubali hilo jambo. Usikubali kukatishwa tamaa. Usikubali maneno ya kukuua. Wewe sio mtoto tena. Hawa hawajanielewa hapa. Wewe sio mtoto tena. Wewe sio mtoto tena. Wangapi wanasema wanakwenda kushughulika na tabia hiyo? Yaani maana yake shetani haachi kukubipu. Akikubipu unashtuka. Unaambia mimi situkani. Mara moja mara mbili ameshindwa na amelegea. Kuna simu zitakusumbua kwenye simu yako. Hizo simu ziblock. Watatumia namba nyingine kukupigia na ashindwe. Usimilikiwe ukawa unasema niko kwa mtu anayenisaidia. Hamna msaada hapo. Kuna msaada wote. Twende.
Mstari wa 6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Abba, yaani Baba.
Piga mstari hilo andiko. Piga mstari. Kuna roho ametumwa kwako hivi leo ambaye ni Baba, Abba. Atakwenda kushughulika kupiga ngumi ile tabia. Hamjanielewa. Hebu piga ngumi hilo litabia litoke. Itoke nje. Itoke nje. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hiyo tabia ya kushindwa, hiyo tabia ya kufeli maisha, leo naikemea kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo, wakati nasema tabia, nasikia kitunguu imewaka. Harufu ya kitunguu, sijui kama nyinyi mnasikia. Umesikia hiyo? Kila mtu kitunguu itakuwa kwake. Waliosema bebe bebe ndio wao wamepata. Ishara hizi zitaambatana nao. Hiyo tabia wakati unaipiga kitunguu ikaja, ina maana kwamba ile harufu nzuri. Nani anapenda kitunguu? Nani anachukia kitunguu? Wangapi wanapenda? Ala, kumbe kitunguu ina thamani eh? Kuanzia sasa unga hautapungua nyumbani kwako. Wale wote waliokuchukia watakuwa karibu na wewe.
Na watajifunza kwako jambo jema ambalo wewe haulijui, watajifunza kwako. Haleluya. Watajifunza kwako jambo, kuna kitu watachukua, na itakuwa kwako heri kubadilisha watu, heri. Mstari wa 16, twende 16 nimalize. Kuna mambo mazuri hapa lakini sasa muda. Tabia, mstari wa 16, ruka twende 16, 16 na 17. Je,
Je, nimekuwa adui wenu kwa sababu nawaambia yaliyo kweli? 17.
Hawajajibu. Nasoma mimi hapa. Je, nimekuwa adui wenu kwa sababu nawaambia yaliyo kweli? Wengine hawajajibu. Twende 17.
Hao wana hao wanashauku nanyi, lakini si kwa njia nzuri, bali wanataka kuwafungia nje, ili kwamba ninyi mwaonee wao shauku.
Umeona hapo wamekuchanganya. Wale wapambe wanataka ufungiwe nje ili Mungu asikubariki, ili wao wakati mnapigwa waseme wamepigwa na Mungu wao. Sijui kama mnanielewa. Kuanzia leo umeijua kweli,